Hilo ndo kubwa. Na hatimaye Dodoma kuwa kituo cha tiba utalii, kwa maana ya Dodoma Medical Tourism City, kwa kushirikiana na wenzetu wa UDOM na hospitali zingine za umma na za binafsi. Hii ndiyo ndoto yetu kubwa. La pili, kuimarisha mifumo ya TEHAMA katika kuboresha huduma ikiwemo matumizi ya artificial intelligence katika huduma za kusaidia wauguzi, customer care na upasuaji, kwa maana robotic surgeries na upasuaji wa matundu, yani laparoscopic procedures. Pia kukamilisha miradi ya kimkakati ya miundombinu ambayo nimehitaji ikiwemo miradi ya kansa. Vile vile kujenga kituo cha umahiri cha upandikizaji wa figo kikubwa sana ambayo tumepata fedha bilioni 34 kutoka Japan, ambacho sasa tutakuwa na kituo kikubwa cha tiba ya upandikizaji wa figo kwa eneo la Sub-Saharan Africa. Tutatoa huduma lakini pia kutoa mafunzo na tafiti, na huu mradi utakuwa chini ya sisi Benjamin Mkapa pamoja na wenzetu wa UDOM, na huu mradi unategemewa kuanza ndani ya miezi miwili ijayo. Kwa tunaiona kwamba ni gharama hii huduma ambayo aliuliza kwa nini wachache, na tatizo kweli ni kubwa. Tafiti zetu zinaonyesha ni takribani ya baadhi ya wanaume kama asilimia 40 hadi 45 wana matatizo at some point ya impotence. Sasa hili ni tatizo kubwa. Kwa hiyo kweli tungetamani wahudumiwe wengi, lakini sasa shida imekuwa pia gharama kubwa ya wananchi wengi, unakuta wanashindwa kuafford, na serikali inachofanya sasa hivi ni kuona namna ya kupunguza hizo gharama kwa kuhudumia vifaa consumables. Kwa hiyo serikali iko katika mpango wa kusaidia hizo consumables ili iwe baadhi ya gharama ziweze kuwa covered, ili mwananchi basi aweze kama ni kupitia bima yake achangie kiasi kidogo, au kama ni cash basi hana bima kiwe kiasi ambacho ni affordable.
Makusanyo ya maduhuli ya serikali kimepanda kutoka shilingi bilioni 624.61 zilizokusanywa mwaka wa fedha 2021/22 hadi kufikia shilingi bilioni 753.82 kwa mwaka wa fedha 2023/24. Makusanyo haya ni sawa na ongezeko la asilimia 20.7 ya makusanyo kwa miaka mitatu. Aidha, katika kipindi cha kuanzia Julai mwaka 2024 mpaka Februari 2025, Tume imefanikiwa kukusanya jumla ya shilingi bilioni 690.8, sawa na asilimia 69.08 ya lengo la mwaka wa fedha 2024/25. Lengo la mwaka wa fedha 2024/25 ni shilingi trilioni 1. Eneo jingine la mafanikio ni mchango wa sekta ya madini kwenye pato la taifa umeongezeka kutoka asilimia 7.2 mwaka 2021 hadi kufikia asilimia 9 mwaka 2023. Hii ni kutokana na kuimarika kwa usimamizi wa shughuli.